Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwatul mushahiduna wal mushahidat min almu'minina wal mu'minat fi Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hissati ad-dars Bulughul Marami huna fi Kishki TV. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote uwapo duniani, ni kipindi hewani darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV. Ni kuombe uwe nami kuanzia hivi sasa hadi tutakapofika kutua nanga ya kipindi chetu insha Allah tabaraka wa taala. Na leo kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala tutaenda kuzungumzia mlango mwingine mpya na darsa nyingine mpya, kwa maana ya kwamba somo lingine katika kitabu hichi chetu cha Bulughul Marami. Tutaenda kuelezea al-khushu' fi sala, unyenyekevu katika swala, na ni upi unyenyekevu na kuna aina ngapi za unyenyekevu na nini maana ya unyenyekevu na vipi utakuwa wewe ni mnyenyekevu au una khushu'i katika sala yako. Babul hathu ala al-khushu'i fi sala. Tutazungumzia hadithi zinazohimiza khushu'i katika sala. Kwa lugha ya Kiswahili tutasema unyenyekevu na utulivu katika swala. Al-khushu' qala jama'atu min as-salaf, neno khushu' wamelielezea kundi la wanawachuoni. Al-khushu'i fi sala as-sukun fiha, wakasema kwamba khushu' katika swala ni kutulia mle ndani ya sala. Qala al-Baghawi al-khushu' fi al-badani wal-basari was-sawt, khushu' ni kwenye mwili na kwenye macho na kwenye sauti. Mwili unatakana utulie, pia macho yako yanatakana yasiende kulia wala kushoto, chini, juu, isipokuwa sehemu husika, na sauti hutakiwi kuongea isipokuwa yale ambayo yamo ndani ya sala, tena kwa mipaka yake. Kuna muda unatakana udhihirishe sauti na kuna sehemu hutakiwi kudhihirisha sauti. Waqala Abu Shayma, mwanachuoni mwingine anasema huwa tadhalluli watawadhu lillahi bilqalbi waljawarih. Khushu, Abu Shayma anasema ni kujinyenyekeza, kujidhalilisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa moyo na viungo. Moyo unatakana uwe na unyenyekevu, hofu na utulivu na umakini wa kuongea na Mola, na pia viungo vinatakikana vifanye vile ambavyo vinapaswa kufanywa kwenye sala peke yake, pasipo kufanya vitu vingine. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala wa rahima jamia mashayikhina al-ahya minhum wal amwat, jima'u al-khushu, ujumla wa neno khushu huwa tadhallul lil-amir, ni ule kunyenyekea kunakopelekea walistislamu lilhukmi, atadhallul lilamir, kunyenyekea na kupondokea kwa mwenye kuamrisha Allah jalla waala, wastislamu lilhukm, na kusarenda na kukubali hukumu zote, walinsiyai lilhaqi, na kukimbilia kwenda kwenye haki. Fayaltaqa alamru biqabuli, unaipokea amri kwa kuikubali, walinqiyadi, na kuitekeleza, wayastaslimu lilhukmi bila muarida, na kuipokea na kusarenda kunako na hukumu pasipo kuipinga wala kuidadisi wala kuihoji wala rai wala kutoa mapendekezo yako. Wayatawadhau qalbuhu wayankasir, na moyo unanyenyekea na wenyewe unapondokea. Linadhari rabbi ila qalbihi wa jawarihihi, linadhari rabbi, ili umuone Mola, ila qalbi, ili Allah aone moyo wake na viungo vyake. Hii ni taarifi ya al-khushu aliyoiarifisha tilmidh Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala wa rahima jami' al-mashayikh al-ahya minhum wal amwat. Wa ala dhawi hadhihi at-ta'rifat, kupitia taarifati hizi tulizozielezea, nasha khilafu ahli al-ilm, kukatokea tofauti ya wanawachuoni kunako na maana ya khushu. Halil khushu min a'mali alqalbi, je, kitendo cha khushu kinafanywa na moyo? Au min a'mali aljawarihi kasukun, au ni kitendo cha viungo, mikono, miguu, macho, masikio, mdomo na vinginevyo, ndivyo ambavyo vinaitekeleza hii khushu? Au huwa min majmu'i al-amrain, au hii khushu imejumuishwa na moyo pamoja na viungo vya mwili kwa ujumla. Qala Ar-Razi, mwanachuoni Ar-Razi anasema al-qawlu thalith, kauli ya tatu ambayo ni Ibn al-Qayyim, annahu amun lilqalbi waljawarih, inamaanisha khushu inakusanya vitu vyote viwili, moyo na viungo. Wadaliluhu ma sahha min kalami Sa'id ibn al-Musayyib, na dalili yake ni maneno yaliyosihi kutoka kwa Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, anasema law khasha'a qalbu hadha la khasha'at jawarihuhu. Alikuwa anazungumza Sa'id ibn al-Musayyib kunako na mtu mmoja aliyekuwa anamwelezea huyu bwana, yeye kama sikosei, ilikuwa anadai kwamba yeye imani yake iko moyoni. Anadai kwamba imani yake iko moyoni, yale yanayofanywa na viungo haijalishi. Kisha yeye akajibu akasema, lau khashaa hadha, lau huyu mtu ambaye nyinyi yeye anadai kwamba imani iko moyoni, la khashaat jawarihuhu, pia vile viungo vyake vingekuwa vinyenyekevu, visingefanya maovu kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa tafsiri ya Ibn al-Musayyib kwamba khushu inakusanywa na moyo na pia inakusanywa na nini? Na viungo. Fahuwa yadullu ala sihhati al-maana al-lughawi ash-shar'i. Pia kwa kauli hii inaonyesha kwamba inasihi maana ya kilugha na ya kisheria ya kuwa khushu ni kitu kinachokusanya unyenyekevu unaotokana na moyo na pia unaotokana na viungo. Min anna al-khushu yakunu lilqalbi waljawarih, ya kuwa khushu imetokana na moyo na pia na viungo. Fa afdaluhu idhan an yatawata'u alqalbu waljawarihu alayhi, ni kufungamana baina ya moyo na viungo vyote vikashirikiana katika kuwa khushu. Falqalbu bihudhurihi wa inkisarihi, moyo unafanya kazi gani? Unakuwa hadhir, unakuwa attention, unakuwa uko makini na kile kinachofanywa na viungo, na kinatambua, moyo unatambua kile kinachofanyika na kinacho yenyewe mwili unako kile inachokikusudia na inachokinuia na inachokidhamiria na inachokitaka. Kama ni kuomba, moyo unadhamiria kuomba kitu fulani. Kama ni kuleta istighfari, moyo unadhamiria kuleta istighfari. Kama ni kuleta dua, tasbih, tahmid, tahlil, kumtukuza Allah, kumtakasa Allah, kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pia yanatoka moyoni na yanatamkwa na ulimi. Yanatoka moyoni kwa kuwa umedhamiria na umetaka, Ulimi unatamka kwa sababu pia umeambatana na moyo, vyote vinakuwa vinafungamana kwa pamoja. Pale mja anaposema Allahu Akbar, hii kalima Allahu Akbar tadullu ala ayi maana, inaonesha Allah ni mkubwa. Ina maana ile Allahu Akbar imetoka moyoni, moyo unakiri na unathibitisha kwamba Allah ni mkubwa, na ulimi unatamka kile kilichodhamiriwa na moyo, sio kwa kuwa ni ulimi umezoea kusoma suratul Fatiha, yati ahaduna yaqra'u al-Fatiha wala yaqil ma fihi, wala hatambui kile kinachosemwa na zile ayati. Bismillahir Rahmanir Rahim, anajua nimesema nini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, moyo unatambua ninasema nini. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Sami'a Allahu liman hamid, attahiyatu lillah. Kila kinachofanyika katika swala moyo unakuwa wote uko hadhiri, unadhamiria na unakusudia na pia unatambua kile kinachokifanya. An yatawatau alqalbu waljawarihu alayhi falqalbu bihudhurihi wa inkisarihi, moyo unakuwa hadhiri na umenyenyekea baina yaday llahi taala, mbele ya Mola wake. Waljawarihu bisukuniha, na viungo vinakuwa vimetulia. Wasukutiha, na vimenyamaza. Dhalilatan, vinahisi udhalili baina yaday llah, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa kullu hadha rajiun ila muraqabati llahi taala, vyote hivi vinafanyika moyo kuwa hadhiri na kunyenyekea na viungo kutulia na kunyamaza, ni kwa kuwa viko mbele ya muumba mtukufu jalla wa ala. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim pia amesema maneno mengine, i'lamu anna an-numuwa al-khushu' inma yakunu bitaraqubi min afati nafsi wal amal. Tambua vyema ya kuwa kukua kwa kitendo cha unyenyekevu kinapatikana kwa mtu kufuatilia miongoni mwa yale yanayoweza kuiua nafsi na matendo. Fa inna intidhara dhuhuru naqaisi nafsika wa amalika wa uyubika laka, hakika kungojea na kudhihiri mapungufu, wewe kufuatilia mapungufu ya nafsi yako na matendo yako na aibu zako, taj'alul qalbu khashi'an, kitendo cha wewe kujipekua na kujifunua wewe mwenyewe kwenye akili yako na kwenye moyo wako, ukaanza kujikosoa, mimi nakosa fulani, na mapungufu fulani, nina aibu fulani, nina kasoro fulani, na dhambi fulani, sijatimiza kitu fulani, nimefanya bila ukamilifu kitu fulani, kadha kadha, ukajihesabia kasoro zako na aibu zako na mapungufu yako na yote ambayo hupendelei watu wakayaona wazi. Hichi kitendo kitakusogeza, kitausogeza moyo, taj'alul qalbu khashi'an, kitausogeza moyo kuwa ni mnyenyekevu, la muhala, hakuna budi, limutalaati uyubi nafsi wa amali, kwa kile kitendo cha wewe kuzifunua aibu zako kwenye undani wako na mapungufu yako na makosa yako, min kibri wal ujubu, pia kujihisi kwamba una kiburi, unajiona, hicho kitendo kitakufikisha katika mahala uwe ni mnyenyekevu na wala hutojihisi wewe ni mbora kuliko wengine. Ndugu mtazamaji, hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejelea tena katika kile ambacho tunakizungumza. Naam, mpenzi mtazamaji, tulikuwa kwenye maneno ya mwanachuoni wetu Ibn al-Qayyim. Anasema, fahamu vyema ya kuwa kukua kwa kupata unyenyekevu inapatikana kwa wewe kufuatilia yale ambayo yanaweza yakaua moyo wako na yakaua matendo mema. Kwani kitendo cha wewe kujiangalia na kujipekua na kujifuatilia kwa kuchunguza mapungufu ya nafsi yako na mapungufu ya matendo yako na aibu ulizonazo, itakufanya Moyo wako uwe ni mnyenyekevu, hakuna budi. Limutalaati uyubi nafsi, na hilo unalifanya kwa lengo uzifahamu aibu za nafsi yako, na pia mapungufu ya matendo yako, na pia mapungufu ulionayo ima ya kibri, ya kujiona na kutaka watu wasikie kile wanachokifanya. Hayo mapungufu yote utayajua. Wa dha'fu sidqi, inawezekana ukawa una udhaifu wa kutokuwa ni mkweli, wa qillatil yaqini, yani kutokuwa na kusadikisha baadhi ya ayati llahi au baadhi ya vitu katika dini ya Allah, au upungufu wa yaqini ulionayo katika moyo wako, wa tashatuti lazima, na pia kutokuwa na maazimio ya moja kwa moja yanakuwa yametawanyika, wa adamu tajarrudi albaithi min alhawa an-nafsiyya, na kutokuwa na hima ambayo inayotoka katika moyo moja kwa moja, wa adamu iqa'i al-amali ala alwajhi alladhi tardahu lirabbika, na kutambua aibu ya kutokutekeleza amali njema kwa namna anavyoiridhia Mola wako, wa ghairi dhalika min uyubi nafsi, miongoni na aina zingine zote miongoni mwa aibu za nafsi, wa mufsidati la amal, na vile vinavyoharibu matendo. Kwa hiyo kitendo cha kujifuatilia kitakudhihirishia haya yote, na matokeo yake ukishajidhihirishia utajirekebisha na utaepukana nayo, na utabaki ukiwa na moyo msafi ambao haujachanganya kasoro wala haujachanganya aibu zozote ambazo ulizokuwa nazo. Wayakmulu alkhushu bitasfiyati alqalbi, itakamilika pia khushu kwa kuusafisha moyo min maraati alkhalqi, kunako na wewe kutaka kuwaonesha viumbe, watajridi ru'yat alfadli, na kujiweka mbali na wewe kujiona kwamba ni mtu bora. Fayakhfi ahwalahu anil khalqi jahdahu, utakuwa unajitahidi kuficha hali zako kwa wanadamu. Walmaasumu man asamahu Allah, japo kuwa aliyekuwa amekingwa au asiyokosea ni yule aliyokingwa na Allah tabaraka wa taala. Fala shay'an anfa'u lisadiqi min at-tahaqquq bilmaskana, hakuna kitu chenye manufaa kama wewe kujihakikishia na kujithibitishia ni kiasi gani una unyenyekevu, walfaqa, na wewe ni mwenye kuhitajia, wadhulla, na kuwa wewe ni dhalili. Waqad shahadtu, anasema Sheikh Ibn al-Qayyim, waqad shahadtu min Sheikh al-Islam fi dhalika ma lam ushahiduhu min ghairi, nimelishuhudia hili waziwazi kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mwenye utulivu na hofu kwa Mola wake, na akifanya ibada anakuwa anafanya kwa khushu'. Hili nimelishuhudia kwa shekhe wetu, sijapatapo kulishuhudia kwa shekhe mwingine. Huyu ni mwanafunzi wake, anathibitisha yale yaliyokuwa kwa shekhe wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Qala muharriru, anasema amma alkhushu'u fi salati fahuwa ruhiha. Jamani, khushu'i katika sala ndiyo roho ya sala yenyewe. Wayakthuru thawabiha au yaqil, kwa kitendo cha mtu kuwa na khushu' katika sala ndiyo kitapelekea thawabu za hiyo sala ziwe nyingi, na kitendo cha kupunguza khushu' ndio itapelekea sala ya huyo mtu thawabu zake ziweze kupungua. Hasbama aqluhu almusalli minha, achilia mbali akili ya mwenye kuswali ikawa haimo ndani ya swala, ile khushu yenyewe itapunguza swala pia ukifuatanisha na kuitoa akili kwenye swala. Allahu akbar. Waqad athna Allahu ta'ala ala al-khashi'in, na Allah tabaraka wa taala amewasifu walio wanyenyekevu katika swala. Faqala ta'ala, Allah anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Waqala Sheikh al-Haddad, Sheikh al-Haddad anasema wa min al-muhafadhati ala salati wal iqamati laha, na miongoni mwa kuhifadhi swala na kuisimamisha husnul khushu' fiha, Ni mtu kurekebisha khushui yake katika swala, wa hudhuru alqalbi, na kuhudhurisha moyo wake, wa tadabburu alqiraa, na yeye kuwa na mazingatio katika kisomo chake, wa fahamu maaniha, na kufahamu maana ya yale anayoyasema ndani ya swala, kuanzia takbiratul ihram, dua ulistiftah, alisti'adha, sijui suratul Fatiha, asura baada suratul Fatiha, al-ruku, al-i'tidal, as-sujud, al-julus baina sajidatain, at-tashahhud al-awwal wat-tashahhud al-akhir, yote anayoyasema anakuwa anayafahamu. Wastish'ar al-khudu' wat-tawadhu lillahi 'inda ruku'i was-sujud, na kuhisi unyenyekevu na kupondokea kwa Allah wakati amerukuu na wakati amesujudu. Wa imtila'u alqalbi ta'dhimi llahi wa taqdisihi 'inda at-takbir wa tasbihi wa fi sahiri ajza'i salah, na yeye kujaza moyo kuhisi ukubwa wa Allah tabaraka wa taala na kumtakasa Allah na kumtukuza Allah na kumfanya Allah ni mkubwa na kumfanya Allah ndio aliye mkamilifu katika vipande vyote vya swala au katika hatua zote za swala. Wa mujanabati al-afkari wal khawatiri ad-dunyawiyati wal i'rad an hadithi an-nafsi fi dhalika, na kuiepusha swala kunako na mtu kuleta yale mawazo yaliyo nje ya swala, kuanza kuifikiria dunia yake, kuanza kufikiria maisha yake, kufikiria familia yake, ishu zake, shughuli zake, kuitoa swala na hivi vitu. Anatakikana anapoingia sala aingie in deep, aingie kwa undani kumtafakari Allah tabaraka wa taala na kuyatafakari yale yaliyomo ndani ya sala. Kama anasema Allahu Akbar, anamaanisha nini? Anamwambia Allah kitu gani? Samia Allahu liman hamida, anamwambia Allah tabaraka wa taala kitu gani? Rabbi ghufirli warhamni wajburni warzuqni, anamwambia nini Allah? Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a as-samawati wal ardi wa ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'da. Madha yani fi hadhihi alkalimati at-tayyiba, anamaanisha nini katika haya maneno yaliyo mazuri, yanakusudia nini? Kwa hiyo aingie ndani kuyafahamu maneno ya vipande vyote vya swala, na asiwe na mawazo yoyote yanayohusu biashara, yanayohusu kuoa, yanayohusu kula, yanayohusu kunywa, yanayohusu starehe, yanayohusu maisha ya dunia, aondokane nayo wakati anaswali. Bali yakunu alhamu maksuran ala iqamatiha, bali ile mawazo yake yote yawe ni katika kuirekebisha swala yake, wataadiyatiha kama amara Allah, na kuitekeleza vile alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Wala nafaa fiha, wala hakuna manufaa. Walidha jaa fil hadithi fa inna salata ma'al ghafla, hakika sala isiyokuwa iliyofungamana na kughafilika, wa adami alkhushu'i wal khudu', na kuto kunyenyekea ndani yake, la hasila laha, hii swala haipatikani, wala nafaa fiha, wala haitokuwa na manufaa yote. Walidha jaa fil hadithi as-sahih, kwa sababu hiyo imekuja hadithi sahihi, laisa lilabidi min salatihi illa ma aqila minha, hatokuwa na swala mja isipokuwa ile kipande, ile sehemu ambayo alikuwa yuko hadhiri akili yake, alikuwa ni moyo wake na akili yake viko pamoja. Wa anna almusalli qad yusalli as-salata, na mwenye kuswali anaweza akaiswali swala, fala yuktabu lahu minha illa sudusaha au illa ushraha. Yawezekana mtu akaingia katika swala min awalihi ila akhirihi, kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho, hatolipwa illa sudusaha, isipokuwa asilimia 1 katika asilimia 6 au asilimia 1 katika asilimia 10. Allahu akbar, iyadhan billahi min dhalik. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Ahmad. Iko hadithi hii katika Musnad Imam Ahmad, hadithi 18415. Wa Abu Daud, na kwa Daudi iko hadithi 796, ani annahu yuktabu lahu minha alqadri alladhi kana fihi hadiran ma'a Allahi khashi'an. Inamaanisha hadithi hii hatolipo huyu mja isipokuwa kile kiasi tu peke yake ambacho moyo wake na akili yake vilikuwa viko attention kwenye ile swala yake.
Tayib, waqad yakthuru bihasbi alghaflati walintibah, Qad yaqillu dhalika wa qad yakthuru bihasbi alghaflati walintibah. Malipo yanaweza yakapungua chini ya sudus na ushur, na yanaweza yakaongezeka yakafika 100%. Hiyo ni kwa kiasi ya kutanabahika kwake na ile sala yake na kughafilika kwake na ile sala yake. Falhadhiru alkhashiu fi jami'iha lahu salatu kamila, aliye hadhir na aliye mnyenyekevu katika swala yote yake, swala yake yote, huyu ndiye atalipwa swala kamili. Walghafilu lahi, na yule aliyoghafilika mwenye kufanya upuzi, fi jamii salatihi, katika swala yake yote, la yuktabu lahu shay'un minha, hatoandikiwa chochote katika hii swala. Haya ni maneno ya mwanawachuoni Al-Haddadi, intaha kalamuhu. Walihdhar alqalbu fi salati asbab minha, na kuhudhurisha moyo katika sala kunazo sababu. Miongoni mwazo, ndugu mtazamaji, alisti'adhatu billahi ta'ala minash shaitani rajim, kumlani sheitani kutokamana na vile vishawishi ambavyo vinaweza vikajitokeza mtu anapohisi. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna sahaba mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakika mimi nahisi ninasahau sahau vitu katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadhalika shaitani yakhtanisuka, huyo ni sheitani anakuchezea na kutoa katika swala. Ukihisi kitu kama hicho, fasta'idhu billahi minash shaitani rajim, mlani sheitani. Yule sahaba akasema nikafanya hivyo na hapo hapo sikuwahi tena kupata hali kama hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo natakikana wewe ulifanye ili upate kuwa hadhiri moyo wako katika swala ni kumlaani sheitani. Atadabburu alqiraati fi salati wa anwa'i dhikri fi, kuwa na mazingatio wakati unasoma na aina zote za dhikri ndani ya swala, kama ni takbiratul ihram, kama dua ulistiftah, kama qira'atu suratul Fatiha, qira'atu aya au sura baada suratul Fatiha, adhikru fi ruku', adhikru baada al-i'tidal, adhikru fi sujud wa baina sajidatain, at-tashahhud al-awwal wal akhir. Wewe unatakana uwe na tadabbur katika yale unayoyasema. Istihdari adhamatullahi ta'ala, kuhudhurisha ukubwa wa Allah na utukufu wake wakati wewe unaswali. Wa anna almusalli yunajihi mutawajihan ilaihi, na utambua kwamba mwenye kuswali anamwelekea Allah na anamnongoneza, anamzungumzisha. Sasa iweje anta tukallimu ahad thumma taltafitu ila ghairi, hadha laysa min aladab. Kwa hiyo haiwezekani wewe unamzungumzisha mtu ilikuwa mwelekee alafu kisha ukawa uko na mwingine huko, hapo haitokuwa sahihi. Maarifatu dha'fi al-insani wa faqrihi fi hali ruku'ihi wa sujudihi lijalali llahi ta'ala wa 'azamatihi, kutambua udhaifu binadamu, kujitambua kwamba yeye ni dhaifu na yeye ni fakiri katika hali anapokuwa amerukuu na anapokuwa amesujudu, na atambue ukubwa wa Allah tabaraka wa taala na utukufu wake. Hasru nadharihi fi mawdhi'i sujudihi, na kuyadhibiti macho yake yatizame tu peke yake sehemu anako sujudia, na pasipo kuyapeleka kulia, kushoto, chini, juu, bali anatakana atizame pale pale anako sujudu. Fa inna nadhara idha tafarraqa tabi'ahu alqalb, kutizama patakapokuwa kumefarikiana, kunatizama kulia, kushoto, juu, chini, na moyo pia utafatizia kwenda katika kile kilichoonwa na jicho. Ala yadkhul as-sala wa huwa fi inshighali albal au fi inshighali bal, asiingie katika swala na ile hali akili yake imeshughulishwa na jambo, anatafakari kitu fulani, njaa kali, kiu kikali, anahisi ana maumivu makali, anahisi ana haja, ima haja ndogo au haja kubwa. Asiingie min ajli shahwati aklin au shurubin, anatamani yale, anatamani anywe, au min ajli mudafaati ahadi al-akhbathain, ana haja imembana, kama ni haja ndogo au haja kubwa, anataka, anahisi kwenda haja, alafu anaingia katika swala. Hapo hataki kufanya hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo inatakikana uichunge khushu yako, na hiyo ndio namna ya kuidhibiti khushu yako. Ndugu mtazamaji, kufikia hapa tuseme tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunatamani tuendelee na wewe, lakini ndio hivyo, muda wanasema ni kama vile panga likishafika linakata halibakishi. Nikwambie kwamba inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tukutane tena katika kipindi kingine, mimi na wewe, wa ila huna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa ila liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.